Kuna tweet moja hapo umetweetiwa na Robert Alai. Robert Alai nyinyi mnajua kama ni MCA wa Kileleshwa. Anasema hivi, "Returnings are filed online after you get P9 from your employee. No physical feeling of return. Tuache ukora." Anawaambia watu lazima, anawaambia watu ukweli. Na tena tweet yake inasema vizuri, anasema hivi, "Returnings are filled online after you get P9 from your employee. No physical feelings of returning. Tuache kudanganyana." Yes, hakuna return ambao unaweza fanya yoyote kama hujapata P9 kwa kutoka mtu ambao umeandika kazi. Sawa, hiyo P9 kutoka kwa mtu unafanya kazi ni ile return ndio sasa unafanya, ujue hesabu iko vipi, ujue aliuza aje, ujue iko vipi, ndio ujue ni nini uko nayo, ni nini hauna, ni nini natakikana ongeze na nini natakikana ongezwe. Watu kama wajui hesabu, usifanye tu vitu kwa sababu unafanya kwa kifua, usifanye tu vitu kwa sababu wewe ni mkubwa, usifanye vitu kwa sababu kama huna mtu wa kukwambia. Wacheni wizi, wacheni ukora, wacheni wizi, wacheni ukora. Na hakuna hata ukiongeza tax, na kama hakuna wawekaji kwa nchi, hakuna mahali unaenda. Kama hakuna wekaji wa nchi, hakuna mahali unaenda. Kenya ilianguka kitambo kwa sababu sector sahii anaendesha Kenya ni private sectors, ni private companies, ni private job people, private things ambao ndio inaendelea Kenya. Serikali hana kitu.